Hello, mambo vipi? Mimi ni Tidox Mnyama. Leo nimekuja kutembea mitaa ya Tabata Lelini. Kuna moja kati ya wasanii wakubwa sana nimekuja kupiga nao story. I mean ni CEO wa Upright, Mr. Njenje. Tapiga naye story mbili tatu, atuelekeze kazi yake inaendaje, sanaa yake kwa ujumla, changamoto na mipango kuelekea mwisho na mwanzo wa mwaka unaofuata. Tutapiga naye story mbili tatu tujue nini ametuandalia. Mzee, inakuwaje?
Safi kabisa kaka.
Harakati ni vipi?
Mungu anabariki inshallah.
Naona unawaka sana.
Tunalala sana ndani bwana.
Ah, kweli kweli, lakini kazi zinafanyika.
Eh, tunafanya kazi.
Ah, okay, poa. Watu wanafuatilia sana kazi zako kwa ukaribu, wanataka kujua mipango inaendaje, historia ya Upright kwa ufupi, na Ali Njenje sanaa yake alianza vipi mpaka kufikia hapa.
Nikianza kwenye mipango, mipango inazidi kuwa mizuri kila wakati kwa sababu kila tunapolala na kuamka tunakuwa na mawazo mapya. Tunayaboresha yale ya jana, tunayafufua ya juzi na tunayafanya ya leo kuwa bora zaidi. Passion ni kitu ambacho nakipenda sana, lakini baadaye kimekuja kuwa biashara yangu na kiheshimu na nakipenda. Kwa hiyo sitaki kuelezea sana kwenye story kwa sababu tutamaliza kipindi na historia ndefu sana na nitawatisha watu wengine au nitawapa morali watu wengine kwenda.
Inaweza isiishe sasa hivi.
Inaweza isiishe sasa hivi. Yes.
Sawa sawa. Sasa hapo katika historia ya sanaa yako, ningependa nijue ni mara ya kwanza mtu gani kabisa aliona akasema Ali una kipaji unatakiwa kufanya moja mbili tatu, au nani aligundua kipaji chako?
Okay, kipindi niko shule ya msingi nilikuwa nafanya tu kwenye majukwaa na nini, lakini nilivyoanza kwenda sekondari, of course mtu ambaye alinipa hope kubwa ni academic master wa shuleni kwetu. Tunasema ni, I mean mwalimu wa taaluma alikuwa anaitwa Mwalimu Mwenda. Yeye aliniona kipindi naigiza kwenye Welcome Form 1, aliniita ofisini kwake.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni 2007 kama 2007, 2006, 2007. Yani alisema soma sambamba na kipaji chako. Yes, yeah.
Sasa kipaji kikiongezea elimu kinazidi kwenda juu.
Kinazidi kuchanua, yes.
Kwa hiyo katika lile kundi lako la mwanzo la Hope Agency mpaka sasa hivi aliyesimama anafanya filamu ni Ali Njenje peke yake, au kuna wengine ambao sasa umewateka umekuja tunafanya nao kazi huko?
Mwaka 2012 nijaribu kuchukua baadhi ya watu kutoka Kibaha nikawachezesha kwenye filamu yangu ya kwanza kuproduce 2012 11, ilikuwa inaitwa Goyane.
Sasa kaka, ujue nikiangalia historia yako, filamu umeianza muda sana huko miaka ya 2006, filamu yako ya kwanza umeproduce 2012. Unahisi ni kipi kilimchelewesha Ali Njenje kumsogeza kwenye kioo watu wakamfahamu kwa wepesi?
Mimi sijioni kama nimechelewa, lakini kipindi naanzisha Hope Light nilikuwa na malengo ya kufanya revolution na kuchelewa. Mimi filamu yangu ya kwanza kuproduce ilitoka. Mwaka 2010 nikatengeneza tena filamu inaitwa Kaburi Langu ambayo ilihit sana, iliendana sambamba na Uchawi Mweusi. Kwa hiyo ni filamu ambazo nilianza nazo na zilinifikisha hapa. Kwa hiyo sijachelewa sana kwenye kuonekana kwenye skrini kwa sababu nilikuwa tayari nina utashi na nina uwezo wa kusema kwamba naweza kujisimamia na nitengeneza connection ya watu wengi.
Dai bwana, good sana. Sasa bro, kipindi unaanza tu filamu zako za mwanzo pale tunaanza pap, tukaanza na uchawi uchawi umo umo, mara Kaburi Langu, mara sijui nini.
Yeah.
Ilikuwa inakuia ugumu kiasi gani kujaribu kufanya filamu za namna hiyo wakati zinaonekana zina ugumu sana, lakini wewe ulisubutu wakati ndo unalianza game?
Nitafanya. Enzi zile kina Kanumba na wasanii wengine kina Yusufu Mlela, kina Ahmed PhD, kina Lei, ukiwaona kabisa ni magiant, unajua wakubwa, wanafanya filamu za mapenzi, wanavaa, wanapendeza. Sisi ndo tunaanza tukasema tukiwaiga kwenye filamu za mapenzi hatutopata nafasi. Kwa hiyo ili tupate nafasi kwanza tuanzie huku ambapo wao hawapafanyi. Tuanze kwenye filamu za Kiswahili. Hawapafanyi. Walipoa wanapakumbuka, lakini wakaona filamu inatakiwa iwe na maisha mazuri, iwe na mapenzi. Sasa tukasema sisi na udogo udogo wetu, kama mimi mfupi unavyoona, mimi na ufupi wangu kwenye mapenzi wanasemaga watu wafupi hawavutii. Na ufupi wangu nitavaa nini? Huo mtaji nitautoa wapi? Au mademu wakali wa kuweka kwenye filamu na majumba mazuri na magari kama wale nitafanya ili ni compete nao. Nikasema hawa siwawezi. Sasa ili ni wawini, mimi narudi kwa plani nyingine ya kufanya sinema za Kiswahili ili tupate nafasi ya kuonekana. Ndio tulianza Goyane ya kujichola chola, tukaja kufanya Kaburi Langu, tukaja kufanya kapata bahati ya Mwaila akafanya filamu inaitwa Uchawi Mweusi.
Tukapata na nafasi kwa sababu zilikuwa mtu hawezi kuangalia mapenzi kila siku, lazima na sisi wakichawi tuonekane. Kwa hiyo tukapata nafasi ya kuonekana. Hiyo ndo akili ambayo niliitumia, lakini ningesema ni compete nao kwenye filamu za mapenzi nisingefanikiwa kwa kweli. Nisingeonekana kwa sababu wao walikuwa wametuzidi sana.
Tayari walishachukua namba, wamekaa juu.
Walikuwa mpaka wanatisha mzee wangu. Kama Kanumba alikuwa anatisha kwenye game.
Kama sio kiumbe kawaida.
Mungu amrehemu kwa kweli. Tumepoteza tasnia ya filamu, imepoteza mtu. Jemedari.
Kipindi unaanza Alinjenje shuleni, filamu yetu ya kwanza kabisa, ni nani ulikuwa ukimwangalia unasema yule siku moja nitafanya naye kazi?
Msanii ambaye mimi alikuwa akinivutia kabisa ni Dimoso.
Baba Mateso yule.
Baba Mateso aliyecheza kwenye filamu ya Fungu la Kukosa.
Fungu la kukosa.
Of course yule ndo alini inspire taka sasa kutamani kuigiza kwenye screen ni Baba Mateso baada ya kuwa namfuatilia. Na filamu ilitoka 2003 ile nakumbuka. Yani muda ni muda of course yani.
Huu mwaka unatarajia sisi wengine bado tuko shule ya msingi kabisa, huku ndo tunaanza, yani madarasa ya awali.
I mean,
Umeshafanya mchakato wote wa kukutana naye, labda kumapproach kufanya naye kazi, bwana wewe role model wangu bwana?
Dimoso ni father. Hata sasa hivi ningempigia simu tunakutana.
Mna communicate mpaka leo?
Ilikuwa kwa kipindi kile nilikuwa kwanza natamani kujua yeye anafanya mazoezi wapi. Nilikuwa namtafuta mwalimu wake. Yaani nilikuwa namtafuta yeye ili aniambie alomfundisha nani. Lakini baadaye nikakutana na mwalimu akawa ananifundisha, afu siku moja tuko mazoezini Baba Mateso akaja. Yaani surprise akaja. Alivyokuja mimi nika yani kama nika huyu vipi?
Kama mpigwa gani?
Alafu alipopanda akasema huyu ni mwalimu wangu, yani kwamba nikajikuta kumbe na mimi nafundishwa na mwalimu wake ambaye alipanda pale mbele akasema mimi bwana endeleeni kufanya vijana.
Bwana.
Mimi mwenyewe nimefundishwa na huyu. Kwa hiyo kumbe mwalimu ndo amfundisha kwa hiyo hivyo, kwa hiyo tukatengeneza mahusiano mpaka leo. Ni baba.
Mpaka leo ni baba na mna communicate fresh.
Kabisa, ni babangu kabisa, hana shida.
Yani hapa mpaka sasa hivi umeniprove wrong. Kuna baadhi ya maeneo mimi nilivyoanza kumfuatilia Alinjenje, nilijua Alinjenje kwenye sanaa ametambulishwa na Madebe Lidai kupitia ile filamu ya Dawa. Mimi nimemjua Alinjenje pale. Ambaye mzee tulianza muda huko.
Hapana. Muda mwingi na labda tu nikwambie, Nabii Mswahili Madebe ni kakangu kabisa.
Familia.
Yani familia, lakini mtu wa kwanza kabisa mimi na yeye kutoa filamu ambayo amecheza Kichani, Alinjenje, nicheza Kaburi Langu, itafute. Nicheza vile vile kama unavyoona Nabii Mswahili. Ndio mimi nilicheza vile vile kwenye Kaburi Langu, kwamba ni mtu niliyechanganyikiwa lakini mwenye maono.
Una maono.
Yes, yani naona kitu kinachotokea baadaye au ninamuokoa mtu anayekwenda kupata tatizo. Kwa ni vile vile ile, na filamu ilitoka 2014. Filamu ilitoka ilisambazwa
Nabii Mswahili ilikuwa ni 17.
na Nabii Mswahili, sisi ndo tuliipambania kutoka baada ya kutoa Inshallah, ilitoka 2018.
18.
Yes, 2017 ilitoka Inshallah, tunarudisha soko la filamu.
Hivi unataka kuniambia Madebe ana mchango gani kwenye sanaa ya Alinjenje?
Kwa sababu sisi tulikuwa tunaonekana wachuuzi baada ya wale majanti wa kusambaza filamu kukaa pembeni, tukatengeneza mipango yetu sasa sisi kama wasambazaji wadogo wa filamu. Mpango wa kwanza tukasema sisi hatuna mtu sokoni. Hatuna mtu. Kwa hiyo tukatengeneza Uwafinda, tukasema tumsapoti mtu mmoja awe star ili tupate namna gani ya sisi tukiojiwa vyombo vya habari iwe rahisi yeye kwa kwamba tukiviita tuna content. Zamani walikuwa wakiitwa wasambazaji wanaitwa kina JB, yani wanaitwa wasanii wakubwa wakati sio wasambazaji. Ila sisi tuko Kariakoo tunasambaza ila kwa sababu hatujulikani. Kwa hiyo ndo tukaanza sasa kuwashawishi wa machinga baada ya kufanya maandamano, wale mastaa kufanya maandamano ya kukataa filamu za nje. Sisi tuka win pale pale, tukasema jamani, sisi hatujafanya maandamano, nunueni filamu zetu. Kwa hiyo machinga ikabidi watu support, tukachagua filamu mbili, ya kwangu Mimba Mbili na Madebe Ridai Inshallah. Mimi kwa kipindi kile ilikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikakataa kuitoa ile movie, tukatoa Inshallah. Wote tukaipigia debe Inshallah, tukapigia debe na Nabii Mswahili, na Nabii ndo akawa star pale. Tukasema okay, tunaweza kufanikiwa. Baada ya Nabii kuwa star, watu wengi wakatamani kufanya naye kazi. Miongoni mwa kazi ambazo watu, kuna kijana wangu mmoja ambaye nilimfundishaga Chalinze enzi hizo, nilimfundisha 2013, akaja kwa Madebe ya produce filamu inaitwa Dawa. Madebe ndo akasema kuna mrafiki yangu anaitwa Alinjenje, nafasi hii kwa sababu ndo mtunzi, nafasi hii ndo anaweza kucheza. Sasa ukizingatia kwa kipindi Madebe watu wanamfuatilia sana. Kwa hiyo nilivyocheza kwenye Dawa na Madebe watu wakanifuatilia sana kwenye ile filamu. Kwa hiyo kwa kitendo hiko maana yake naweza kusema kwamba kuna namna Madebe amenisogeza yes, hivyo.
Umekaa karibu na uwaridi ukanukia.
Yes.
Lakini kipindi Madebe anapambaniwa asogee, ulikuwepo chini yake.
Na mimi nilikuwepo, mimi ni mwenyekiti msaidizi wa Uwafinda, yeye ni mwenyekiti. Nimefanya vikao vingi vya siri.
Yaani ni mapatna ishi.
Yes, yeye ni mwenyekiti, mimi ni mwenyekiti msaidizi. Kwa hiyo tulikuwa wote hivi hivi. Yes.
Na ni mwanao mpaka leo.
Mama Debe ni mwanangu sana.
Okay.
Ni mtu ambaye tunawasiliana, tunapiga stori zetu, wote ni viongozi chama cha waigizaji mkoa wa Dar es Salaam. Yeye ni mjumbe na mimi mjumbe. Yes, yeah, yeye alikuwa katibu chama cha wasambazaji Tanzania na mimi ni mjumbe chama cha wasambazaji Tanzania, japokuwa yeye kidogo amestaafu kwenye eneo hilo, lakini bado tunapiga stori, tunaongea, tunapanga mipango, ila kila mtu anafanya kazi zake, kila mtu ana kampuni yake. Tokea hapo mwanzo kila mtu ana kampuni yake. Alinikuta niko na Upright, yeye yuko na LP.
Sanaa ishakuwa kazi yako sasa hivi bwana Ali Njenje. Sanaa umeanza nao muda since way back huko shule ya msingi, umeproduce I mean sinema yako ya kwanza mpaka kufikia sasa. Unaamini sanaa imeshakuletea nusu ya vile ulivyokuwa unavitarajia?
Mimi always nilivyo ni mtu ambaye siamini kwenye mafanikio ya kuzungumzia mafanikio yangu. Ninaamini kwenye watu kuyaona mafanikio yangu. Umeelewa? Mimi mpaka naendelea kufanya, mimi ni akili timamu. Kuna vitu vingi imenipa sana. Vitu vingi mno. Lakini tu kwa bahati mbaya.
Tujaribu inspire. Kuna watu wanakuangalia unajua kama kioo.
No, kwa bahati mbaya sikuanza na vitu vinavyoonekana. Kwa bahati mbaya sana. Na mimi si mtu sana wa show off kwamba nilifanya hivi, nimefanya hivi. Lakini ninavyo vingi, of course ninavyo vingi. Mpaka kufahamiana na wewe ni sehemu moja ya mafanikio yangu.
Kabisa kabisa kabisa.
Umeelewa eh? Ni sehemu moja ya mafanikio yangu. Soon nitaanza kufanya sasa vile vitu kwa sababu visivyoonekana nishavifanya.
Sasa tunataka tuvionyeshe.
Sasa kuna vitu ambavyo na vinatakiwa sasa vionekane, watu wanaamini ndio mafanikio. Mfano kununua gari, watu ndio wanaamini. Mimi haikuwa wazo langu la mwanzo.
Unajua ulipoanzia mpaka unamiliki sasa ofisi kampuni yako Hope Light, kwamba unamiliki, it means kuna wasanii unawa manage.
Yeah.
Au ni mafanikio pia, umekuwa inspiration kwa watu, kuna watu wanakutizama sasa hivi. Kwa hiyo ukijaribu kusema bwana nina hichi nimefanya hivi, tasnia imenisogeza hapa, hata yule mtu anamwangalia kumbe inalipa. Unajua kuna watu sasa hivi filamu wamechukulia kama kupoteza muda.
Yaani bro, kama kuna mtu anasema filamu hailipi, huyo tukampime kidogo. Vision, ufinyu wa fikra wa baadhi ya wanatasnia ndio unatufanya ionekane hii tasnia hailipi. Lakini bro, tasnia inalipa. Mimi sijawahi, mimi nimeuza katika maisha yangu filamu niliyotengeneza, nimetoa haki miliki filamu mbili tu. Mbili tu. Sio haki miliki nimetoa mbili. Nimetoa mbili tu. Goyane, not tatu. Goyane, Msufini na Kaburi Langu. Ndio nimeuza hati miliki. Na mara ya mwisho kuuza hati miliki ni 2014, filamu tatu tu. Just imagine tokea 2014 mpaka leo ninamiliki filamu ngapi? Ambazo kuna miaka hapa kati nilikuwa kwa mwaka lazima nitengeneze filamu zaidi ya 4
Kwa mwaka.
kwa mwaka, kwa sababu tulikuwa tuna force watu watujue. Yaani tulikuwa tuna force watu watujue, sio tupate hela.
Pelekea mvua.
First time vision ilikuwa tu kwanza tupate watu wajue kwamba kuna Ali Njenje, kwamba kuna Hope Light. Ndio ilikuwa tafuta nafasi, ukipata nafasi onyesha uwezo, ukionyesha uwezo tunaitengeneza brand, alafu hela itakuja, hela itafutwe. Tunakosea, tunasema tunatafuta hela, hela itafutwe. Hela ukitengenezea mfereji ni kama maji, itakuja tu. Diamond leo atafuti hela, itakuja tu.
Hela tukitengenezea mfereji,
Diamond atafuti hela leo, kashatengeneza mfereji, analala nyumbani, anapigiwa dili hiyo mfereji wake, anapigiwa dili na kampuni, kuna interview, anapigiwa dili, kuna show, kashatengeneza mfereji wa hela.
kashatengeneza mifereji.
Hatafuti, amwagi jasho kutafuta hela.
Hebu tumtumie ujumbe yule ambaye ameidharau sanaa ya maigizo. Tumtumie ujumbe mfupi hata wa maneno 10 tu ambaye ameshachukulia poa maigizo.
Kuna watu wanasomesha watoto vizuri, sawa, kupitia film. Kuna watu wamejenga, kuna watu wanamiliki magari mazuri. Yes, sanaa hii ukiitumia vizuri na kufikisha. Sio unaelewa?
Kwa nini filamu nyingi za Ali Njenje tunashuti sana vijijini? Ni budget au ni kitu gani?
Vision yetu ya mwanzo sio budget. Sisi yes, kwa sababu ni sanaa, ni kila engo.
Ni vision ya mwanzo
Tuzungumze kila engo, kila engo tuseme. Wewe ukizungumzia mapenzi na Ali Njenje akazungumzia mapenzi na wewe akazungumzia mapenzi, tunatengeneza taifa la mapenzi. Tunaenda kufichua vitu vilivyojificha vya kichawi, vya uzandiki, na mimi nimeishi kwenye familia ya kichawi. Yaani ngoja sasa hapa kwenye eneo la kichawi sasa nataka nikwambie. Mimi nilipolelewa kwa baba na kwa mama, uchawi umetajwa sana.
katika familia zote mbili.
Uchawi umetajwa tokea mdogo, unatajwa sana. Yani huyu atasema uchawi, welelele, uchawi. Yani mimi nakuwa kwa wachawi wenyewe wakakaa na kufanya vikao hata tisa wasijue kwa nini nimejua. Na inatokea ni vitu reality. Vitu reality. Mimi nimetengeneza filamu, watu wananiuliza hiki umekijuaje? Mfano nataka nikupe siri. Kuna kitu nilikuonyesha, kuna mtu anatembea alafu kuna mtu anamchukua anamwambia kuna mtu anakufuatilia.
Ukitaka asijue ulipopita, badilisha kiatu chako cha kushoto weka kulia, kulia weka kushoto. Huu ni uchawi, mpaka mchawi anakuja, wewe ulijuaje? Naambia sikiliza, huu ni uchawi wa Mang'ati wanapoiba ng'ombe wa Masai.
Bwana huyu alikuwa Ali Njenje, tumepiga naye story, tumepata time yake, tumeongea naye kwa ukubwa sana, amejieleza vya kutosha. Ali Njenje ni msanii, script writer, ana direct, amesema kama alivyosema mwenyewe anapiga miguu yote. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa T-Dox Mnyama, Milkshake behind the camera. Kama ilivyo kawaida yetu, Mr. Habari, kazi yangu ni kukujuza habari. Huu ni mwendelezo wa vipindi vingi bora ambavyo vitaendelea kufuata katika YouTube channel yetu. Cha kufanya sasa hivi ni kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, utakuwa umekaa kijanja ili usipitwe na matukio yote yanayoendelea mjini kwa sasa. Kaka, shukrani sana kwa time yako.
Haina shida.
Until next time.
Tuko pamoja. Karibuni sana bwana.
Nashukuru sana.
Haina
Nashukuru kiongozi, tunaiombea sanaa izidi kwenda mbali.
Itakuwa tu inshallah.
Watu wa Hope Light wanategemea makubwa zaidi.
Yapo mengi tu.
Ilo mwatisha. Bwana, shukrani sana, until next time.